Bwana mtazamaji wa Choice Sport TV, wahenga wanakuambia kwamba chuma ni kimoja tu hapa Tanzania. Wanasema kwamba kuna mwingine ni waongo. Vipi bwana?
Nashukuru Mungu niko vizuri sana.
Au nimekosea?
Na chuma ni kimoja tu Tanzania. Karibuni sana Zainab Restaurant, mabingwa kupika chakula bora kabisa Tanzania. Na hii sio Dar es Salaam, Tanzania. Wanapatikana Mwenge mkabala na uwanja wa KMC.
Bwana Chuma, ukija kuangalia tukizungumza michezo kuhusiana na hizi timu zetu nne ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa, tumeona timu zinafanya vizuri, lakini kwenye hizo nne kuna moja ambayo ndio kidogo mpaka muda huu bado inasuasua, na jana tumeona matokeo yake yamekuwa mabaya kwa maana ya kukanyagwa, tukimzungumzia Simba. Sijajua ni kitu gani ambacho kinaisumbua Simba, nikasema ngoja nikuulize wewe, Simba ina shida gani? Maana kila siku wanadufuliwa.
Mimi kwangu nachoweza kukisema, shida ya Simba cha kwanza ni mfumo wa uongozi, cha pili ni viongozi walioko Simba, cha tatu baadhi ya watu kutoiambia Simba ukweli, ndo shida yake hii. Kuna mahali Simba ilizungumzwa katika vyombo vya habari Tanzania ni kama timu ambayo imechukua ubingwa wa Afrika mara 6 mfululizo. Kumbe hajawahi kuchukua wala hajafika nusu fainali katika kizazi hiki cha mwendo kasi cha kidigitali.
Kuna
Hakuna. Haya ndio madhara yake. Kuwa na viongozi ambao kwenye klabu hawafanyi kazi ambayo ije ilete matokeo chanya wakati tunaambiwa fedha ipo. Cha pili ni mfumo ambao utakuja kuleta mgawanyiko wa kiutendaji katika kila idara. Cha tatu, Simba kupewa sifa nyingi sana kuzidi Ahly. Ndio kosa lao hili.
shida yao
Imepata sifa nyingi mpaka dakika hii imeelewa. Inagawa utamu.
sasa hivi nagawa
Inagawa utamu saizi Simba. Maana katika timu mbovu mpaka dakika hii, timu mbovu mpaka dakika hii kwenye kundi la Simba ni Simba. Hii ndio timu mpeche mpeche, yani unagusa popote, unapewa utamu popote pa.
sio wengine, Simba kwenye kundi lake
Ukibisha ninachokisema niambie umeshinda lini ligi ya mabingwa msimu huu?
hapo ndo pagumu.
Kwa sababu usibishe tu kwa hisia zako. Mimi nazungumza kitakwimu. Timu ambayo imekuwa mbovu katika mechi mbili ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka dakika hii ni Simba. Why? Narudi pale pale nimesema mfumo wa uongozi, viongozi kuwajibika kwenye majukumu yao, sawa. Lakini pia sifa ambayo Simba wamepewa ni zaidi ya Ahly. Wacha mambo ya kiuni, ni hilo.
Shida ni uongozi.
Ni hayo mambo nimeyasema.
Kwa uongozi haupo sawa.
Of course kwangu mahali Simba ilipofikia,
Ilipofikia
ukisikiliza ripoti ya mafanikio, mafanikio sio kuchukua kikombe tu, mafanikio hata ya nje ya uwanja. Unataka kuniambia CEO wa Simba wakati anasoma mafanikio ya Simba angeambia jamani, licha ya kuwa msimu ulioisha tulishika nafasi ya pili, tulifika fainali kombe la shirikisho, lakini tumemaliza uwanja wetu.
uwanja umekamilika,
Msimu huu tutaanza kucheza mechi Bunju. Unafikiri Mangungu angekimbia? Asingekimbia.
kwani Mangungu inalikimbia
Sasa huna mafanikio yote, mafanikio yako wapi? Hauna. Unategemea nini?
robo za kutosha nini,
Unaelewa vizuri? Kwa kwangu mimi changamoto ni hiyo. Waje na mambo yanayeshikika ndio mafanikio. Lakini kuwadanganya tu watu tumepata bilioni, tumepanda, tumepanda, alafu
kwani unadanganya kwa
mwana Simba anataka kikombe. Sasa siasa ambazo walikuwa wamezitengeneza wao ndo zinawaumiza. Na atateseka sana msimu huu, teseka sana.
wateseke kivipi?
Kwa sababu ubaya mtu kuachia ngazi ni ngumu, anataka endelee kubaki pale pale na matokeo chanya mpate. Wategemea nini? Yanga bingwa.
Unaionaje hiyo?
Kwa herufi kubwa hiyo.
Unaiona vipi
Unaona Yanga itafungwa na Simba kwa Simba hii? Haiwezi kufungwa.
hii ya moto?
Haiwezi kufungwa. Ina moto gani? Simba ina moto gani?
Wachezaji wako vizuri,
Hamna. Hamna. Wachezaji wangekuwa vizuri wala wasingekosa magoli vile.
Ni sababu
Watu hamuoni kama kukosa magoli ni ugonjwa, hamuoni. Ila ingekuwa Yanga mngesema. Na uzuri mimi niko kote. Mapema nikasema timu zetu zote nne zina changamoto ya kufunga magoli.
hiyo ni changamoto.
Wachambuzi waliosomea ukocha na waliocheza mpira wakaona mimi takataka.
Chuma fai.
Huyu anaongea nini hata dadana hawezi huyo. Unaelewa vizuri? Kiko wapi? Simba jana kama ingekuwa kuna utulivu, ilikuwa inashinda goli ngapi?
Wewe ni zona ngapi?
Kwa sababu unapopata goli ya mapema, unapata magoli ya mapema, unamnyong'onyesha mpinzani, anakupa nafasi ya kuweza kufanyaje na wewe kuweza kuscore. Kama Simba jana mpaka Kante anapewa kadi nyekundu, ingekuwa inaongoza goli 3, Kante asingekula kadi nyekundu, kwa sababu wangewafanya Stade Malien kuwa watumwa kwa Simba. Na ndio maana baada ya Mali kupata goli Simba ikawa mtumwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo shida iko eneo hilo. Discipline ya kucheza na mpinzani away ilikuwa ni mbovu jana.
Wepo.
Yaani wale walitembelea choki za baadhi ya watu ambao wanasema unajua Simba Afrika inapaweza. Haya ndo haya hapa. Stade Malien imekomalia, tusije kuifunga kule kule. Bado tuna kazi nao, kazi imepewa nyie. Lazima hii ni hatua ya ligi ya mabingwa group stage. Lazima uwe na discipline kubwa sana. Na ndio maana kuna watu, kuna mechi ambazo mbona Pacome mechi ile na hii tofauti. Kocha anaangalia approach ya game away ikoje. Ninacheza na mpinzani wa aina gani? JS Kabylie sio KMC. Unaelewa vizuri? Kwa wote tunakwenda kwenye majukumu ya kukaba, wote tunakwenda katika majukumu ya kushambulia. Tukipoteza mpira tunamfanya mpinzani akose uhuru hata kama kwake. Hiyo ni level ya juu sana ya kocha mwenye akili kubwa, IQ.
Lakini Chuma tumemwangalia jana Soa amekosa magoli mawili ya wazi na imekuwa ni mwendelezo kiasi kwa anakosa yeye magoli. Shida yake ni nini?
Alikosa quality, umakini.
Ni quality.
Umakini mdogo. Umakini mdogo. Lakini haya yote unayoyaona ndani ya Simba kwa wachezaji, shida ni viongozi wao wenyewe.
Kitu gani bwana?
Pantev mimi naamini
Bila tatu.
kumlaumu, tunaweza kumlaumu kwa sababu anakaa kwenye benchi na timu haijapata matokeo chanya. Lakini ukweli, ili Pantev apate matokeo chanya, wale watu ambao anawapa mbinu zake wawe na uhakika wa maisha. Kama hawana uhakika wa maisha, piga mnazi, peleka nje huko, tunaletea Bongo.
Kivipi?
Sumbue sisi.
Hiyo imekaje?
Si ndio kama yale ambayo yametokea? Wewe au akosa goli pale kwenye sita.
Wapi?
Simba ajitafakari hapo, asimtupie mzigo manager wao Pantev yule.
Zigo upeleke wapi sasa?
Na hapa ndo nakuja kuumbuka, ulisema manager sawa. Manager wai ajui hali za wachezaji zilivyo. Maana kama ni changamoto ya bonus au mishahara inabidi atatue manager. Umeneja wa Pantev ni sana manager Arne Slot.
Hapana.
Kwa nakuja kuona ni siasa. Siasa zinaiumiza Simba.
Siasa.
Simba ndio timu mbovu kundi hili.
Lakini kuja kumwangalia Yanga kwenye kundi lake aendelea kubuluza tu watu wake. Unafikiri kinachomsaidia Yanga ni kitu gani?
Faida namba moja ya Yanga, Yanga linapotokea tatizo ni rahisi sana kuliona kuliko Simba kwa sababu ya mfumo wa uongozi. Jamani, wapi kuna shida wanajipekua. Je, hatulipi bonus? Mishahara? Hapana. Nini shida? Je, tuna miss quality? Sawa. Kama kumisi quality hatuwezi kupambana. Tuweza kupambana. Twende namna hii. Unaelewa vizuri? Mfumo wa uongozi, system ile inaisaidia Yanga. Kitu kingine, damu changa. Damu changa. Mkurugenzi wa wanachama wa Yanga hata miaka 30 hajafikisha. Wa Simba umemuona? Wa Simba umemuona? Huyo ambaye anakaimu umemuona? Mkurugenzi wa wanachama wa Yanga miaka 30 hajafikisha. Wa Simba umemuona? Huyo ambaye anakaimu. Utategemea kutoka kuna spidi ya kazi? Utafeli. Kwa Yanga kulibaini tatizo ni rahisi sana kwa sababu ya mfumo wao. Chuma cha Mjerumani ukikijaji kwa hisia utakuja kuleta majibu ya akili kisoda. Fulani yuko sehemu fulani. Ninachokisema mimi ndio uhalisia. Wewe unabisha, subiri hapa. Tushukuru AFCON hii imeingilia kati.
Ingekuwa
Hii AFCON isingekuwepo hii, walikuwa wanafukuzana pale. Yanga alikuwa anamfukuza manager Pantev.
ungeiona hiyo.
Nakwambia na taarifa nilizopata hii dabi huenda ikachezwa Machi 8, kama ile 8 ile kimbiwa ile ikachezwa pale tarehe 8 mwezi wa 3.
Sasa mnyama atakuwa amekaa sawa.
Yaani Yanga wanamuinda Pantev hapa na Mangungu.
Fanyaje?
Subiri uone watu.
Wabadilike.
Lakini vinginevyo endelee kumwombea Mangungu kipenzi chao. Kwa sababu nikimwangalia Mangungu, yani Mangungu nikimwangalia kama atatulia Mangungu ni injinia mtupu.
Kama atatulia. Mangungu ni injinia mkubwa.
Nakwambia kama atatulia ni injinia mtupu, anataka kumkaribia karibia kwa mbali.
Ah, mbona
Wamwamini hata kama aliwakimbia ukumbini.
kama kampiga za juu juu hivi.
Aliwakimbia ukumbini lakini wamwamini. Sio kipenzi cha wana Simba kile.
Ni injinia mtupu.
Anakaribia, sio injinia mtupu, anakaribia karibia.
Ah.
Lakini kama mambo atawashinda kwa sababu mtatuzi wa changamoto za vilabu yupo, waende. Si ndio injinia? Kesi zote za kwake.
Ko.
Kwa hawezi kaingilia kesi bila kupeleka kesi mahakamani. Peleka kesi mahakamani atatue.
Simba wanatakiwa wafanye
Haraka sana, huu ndio muda. Huu ndio muda. Kwa sababu haya yote ni kutafunwa na kauli ambazo wako nazo. Huwezi kuchukua ubingwa kwa kauli ambayo ameisema Magoli, huwezi. Kama kuna viongozi na changamoto ya afya ya akili, ubingwa utaupata? Huwezi kuupata.
Kwani kuna viongozi wanatoa afya ya akili.
Kwani hujamsikia Magoli? Au nataka nimnukuu? Tafuta clip yake hapo.
Kasemaje?
Sikasema.
Hebu mnukuu.
Ah? Sio kazi yangu, wewe umefuatilia. Kuna swali lingine. Ya.
Sasa unafikiri Simba wafanye kitu gani sasa?
Mimi nadhani cha kuisaidia Simba cha kwanza wao watulivu na waende katika mchakato wao wa uchaguzi.
Ili ikae sawa.
Baada ya kupata viongozi ambao watakaona ni sahihi, basi waanze moja kwa moja. Hii rasimu ya Simba inaitangaza rasmi, inabidi irudiwe upya.
Ipi?
Hii rasimu ya uendeshaji, hii katiba yao inabidi irekebishwe upya, kwa sababu walioiunda hii rasimu sio watu sahihi.
So sasa hivi
Elewa tu ni hivi.
irudiwe.
Hawawezi wakaunda hii rasimu ikaundwa kutoka kwa watu ambao inasemekana ni wa upande wa mwekezaji. Wewe wategemea nini? Wategemea nini?
Shughuli hiyo.
Alafu wewe unasema mchakato umemaliza, au sio bwana?
Ndio.
Wana Simba wanapaswa kushtuka. Sawa?
Kila kitu.
Kauli ya kusema mwekezaji ametusaidia, serious kabisa. Yaani mwekezaji ametusaidia, ametuchangia. Maana yake sio mwekezaji, wewe ni mfadhili. Kama kweli mmekubaliana mchakato wa mabadiliko umekamilika na yule kaweka mzigo, maana yake anatoa pesa kwa makubaliano ya mkataba ya kiuwekezaji, sio kuisaidia Simba.
Ah.
Bwana, haya mambo sasa kuyazungumza nishachoka, unajua wenyewe uko.
Kwa makodi. Kwa makodi wafanya kitu gani?
Okay nani?
Kwa makodi wafanya kitu gani?
Simba. Nadhani ambacho nitegemea mpaka leo kutoka taarifa kwa umma, viongozi wote wameachia ngazi. Huo ndio uhalisia.
Wameachia ngazi tena.
Unafanyaje sasa kama unakimbia wanachama ukumbini, una sifa kwa kiongozi? Uenda kumuongoza nani? Simba ni timu ya wanachama, ile sio Namungo.
Ah.
Ile sio Azam. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Nilitegemea mimi mpaka dakika hii viongozi washabwaga manyanga.
Yaani wajiachie kabisa.
Mapema. Kwa sababu kwa uongozi huu kupata solution ndani ya Simba, Mungu aingilie kati. Lakini sio leo.
Ni ngumu. Ni ngumu wanasema.
Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Narudia tena.
Rudia.
Simba wajifunze mfumo wa Yanga. Simba wajifunze kwa Yanga kila kitu.
Yaani kila kitu rudi kwa Yanga.
Kila kitu. Utaratibu wa kuandaa mkutano, namna gani ambavyo watakuwa kuwa. Yaani ukiangalia mkutano wa Simba jana, hakuna tofauti na Kariakoo, kila mmoja anaongea la kwake. Yaani ule mtaa wa Grey ule, unaujua ule mtaa wa Grey ndio kulivyo pale.
Na upata ule.
Kila mmoja anaongea kivyake. Haiwezekani. Kwenye mkutano kuna ajenda, ja tunakwenda katika ajenda hii, mnaichakata mnamaliza. Ndio maana lisi ya mkutano mkuu ambao unatoa na maamuzi. Jamani, kwenye rasimu imekuja, mapendekezo ni 1 2 3, mnapitisha mangapi? Tuanze na la kwanza. Watu hapana, turekebishe nini, turekebishe hivi. Wewe lazima hata mbele unakimbia.
Hata wakufunga kwa sala, wameombea timu tu, wameombea timu, mkutano wa kufunga kwa sala, timu ikafungwa. Wategemeeni. Wewe baada ya mkutano wa Yanga ulisikia kuna minong'ono ya kijinga? Yaani engineer anaongea, kuna minong'ono ambayo haieleweki, anapiga piga kelele, huwa anaongea la kwake, ulisikia hicho kitu? Haya, umemwona Ally Kamwe wakati anatoa ratiba namna ambavyo ilivyo kwenye mkutano, anaingiliwa ingiliwa. Ally Kamwe subiri. Subiri Ally Kamwe. Ulisikia? Sasa watu walienjoy, walifurahi na hususa chakula walikula. Lakini angalia kwako. Haiwezekani. Mkutano wa kikatiba wa Simba unapaka gulio. Haiwezekani. Haya yote ni kwa sababu ya kutoitendea haki katiba. Mikutano inachukuliwa poa. Ni waasi wana Simba wasifanye fujo, wakae chini waelewane, wayaweke sawa mambo yao. Lakini vinginevyo Yanga bingwa mara tano mfululizo.
Sasa Chuma,